Karibu mtazamaji wetu katika kipindi hiki chetu cha uchambuzi wa Biblia, na leo hii tunakukaribisha tunapoingia katika sehemu ya pili ya somo letu la jinsi ya kufafanua Biblia, na nataka kumleta Mwalimu Edwin atufungulie kwa ombi.
Tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, jina lako twalitukuza kwa sababu ya wema na fadhili zako. Imekupendeza ya kwamba leo tukapate kukutanika tena kwa ajili ya kuchunguza neno lako, ili ya kwamba Bwana tukapate kujua ni jinsi gani umezungumza nasi katika kipindi kilichopita na hata katika kipindi hichi. Tubarikie na uwepo wako tangia mwanzo hadi mwisho, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amina.
Amen. Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Edwin Okoth, maarufu anaitwa Aldrins, ndio jina lake la Facebook. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante ndugu mtazamaji, tunakukaribisha andamana nasi katika muda huu ambapo tunachunguza maandiko. Karibu.
Mtazamaji, pia tuko naye Jack Odago, pia anaitwa Mondi jina lake. Odago ni la baba yake, ama Junior ndio jina tumemuita tangia utoto wake. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu, Mungu akubariki na Mungu akubariki mtazamaji tunapoendelea na somo hili.
Amina. Mimi naitwa Peter Sitati. Walimu, katika mada yetu ya siku ya leo mwalimu wetu Okoth, tunaangalia
Chimbuko na asili ya Biblia.
chimbuko na asili ya Biblia.
Naam.
Sasa tunapoangalia katika chimbuko na asili ya Biblia, kuna aya tumepewa ya Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 13. Walimu, sijui nani atatusomea.
Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipata lile neno la ujumbe la Mungu mliosikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoiamini.
Wathesalonike. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mhm. Sasa unasikia neno hili kwanza tunaambiwa limetoka kwa Mungu. Ndio sana anasema neno la Mungu.
Ndiyo
Lakini hilo neno mlisikia kwetu. Unajua Mungu anatumia watu wake kupitisha neno lake. Mlisikia kwetu. Alafu anasema na hilo neno si kama la nani? La wanadamu. Kumaanisha hili neno, walimu, lina tofauti.
chanzo chake
Chanzo chake ni tofauti, eh? Liko tofauti na neno la wanadamu. Ambayo anasema lakini neno hili ni kweli, ni neno la Mungu ambalo linafanya kazi ndani mwetu ili kutuleta katika nini? Katika imani ama katika kuamini.
Ndiyo.
Walimu, ninataka mtofautishe neno hili na maneno ya kawaida kama vile anavyosema Paulo kwa Wathesalonike. Mwalimu,
Tunapoanza naomba nami ni nukuu Warumi 10 mstari wake wa 17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
ndio. Kwa kusikia neno la Mungu. Ndio.
Ili kwamba sisi leo tuitwe Wakristo, tulitegemea ushuhuda wa wale waliokuwepo katika kipindi kile.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa mfano sisi tunaposoma maandiko iliyoandikwa na Paulo, Paulo alipata kuisikia sauti ya Kristo akizungumza naye.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo anapozungumza Paulo ni shahidi wa kitu anachozungumzia.
Kweli. Mm.
Petero kwa mfano ni mojawapo wa mitume 12 wa Yesu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo aliona miujiza Yesu aliyotenda. Kwa hiyo anapoandika Petero ni shahidi, first and witness, shahidi wa kutegemeka kwa sababu aliona.
Aliyotenda, ndio. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Musa anapoandika katika vitabu vile vitano vya kwanza kwenye Biblia, Mungu anazungumza naye na hata kumwambia ya kwamba andika.
Ndio. Aha.
Kwa mfano kwenye kitabu cha Kutoka anaambiwa andika.
Mhm.
Kwa hiyo maneno haya japo yananakiliwa na kuratibiwa katika lugha ya binadamu, lakini chanzo chake ni Mungu mwenyewe aliyezungumza nao, wengine ana kwa ana, wengine kwa kupitia ndoto na njozi, kwa mfano kama Farao na hata Nebukadreza, na wengine pia kwa sababu ya uzoefu waliokuwa nao pamoja naye.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. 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 Ndio.
Kwa mfano Paulo amezungumza sana kuhusu uzoefu wake na Mungu.
Aha. Mm.
Kwa hiyo chimbuko lake halisi ni Mungu, lakini imeandikwa kwa mikono ya binadamu ili ya kwamba tukapate kusadiki sisi.
Aha. Mm. Ya wanadamu. Asante. Mwalimu Junior, nafikiri kwa kubandika juu, unajua mwandishi wetu anasema kwamba hesabu
Naam. Kuna mbinu zake special.
iko na mbinu zake za speciali.
Ndiyo.
Eh?
Unajua wakati tulikuwa shule unaambiwa pi r squared.
Area of a circle.
Area of a circle.
Pi r squared ingine inaitwa sijui angle cos theta.
Sin theta cos theta.
Sasa unajua kuna wakati mimi si kwa ubaya Lakini kuna wakati tulikuwa tunatoka kwa mtihani, mtu nasikia wale wenzangu wakiongea wakisema hapo nilitumia pi r squared ikaingia. Mimi hiyo pi r squared sina habari inatumika wapi. Sana shangaa ama unaona mnafanya mtihani alafu mtu anakuomba rula. Unashangaa.
Ni wapi inatumika?
Nimemaliza, kwani rula ilikuwa inatumika wapi? Ama protractor. Unashinda ilikuwa inatumika wapi? Sasa ndipo tunaona kwamba pia na maandiko ya Biblia yana mbinu yake. Endelea mwalimu.
Mwalimu, wajua hizo mbinu ambazo umekuwa unazungumzia za hesabu huwezi zitumia kwenye somo la Kiingereza au Kiswahili. Vile vile mbinu ambazo ungetumia kwenye somo la kemia utazitumia kwenye somo la biolojia.
Iwezekani.
Makosa tunayofanya kama wanadamu ni kwamba tunataka kutumia filosofia zetu na mawazo yetu ya kiwanadamu, hasa ya kizazi kipya, kufanya nayo uchanganuzi wa Biblia. Na ndio sababu watu wengi tunapotoa.
Ndio.
Kwa sababu Biblia, kama alivyosema mwalimu, Biblia ni neno la Mungu. Ndiyo limeandikwa kwa lugha ya wanadamu. Kwa sababu ingekuja kwa lugha nyingine, labda kwa lugha ya wanyama au kwa lugha ya kimbingu, basi haingetufaidi sisi kwa sababu hatungeelewa.
Kweli.
Lakini Mungu ambaye ni chanzo cha neno hili alitaka tuelewe, kwa sababu akavuvia mawazo na roho za waandishi, kisha waandishi wakatumia lugha zao ambazo wamepata kulingana na mandhari yao kuandika maneno haya ya kimbingu.
Kweli.
Ndio sababu tunapotaka kufanya uchanganuzi kwa njia inayofaa, basi tunafaa kwanza turuhusu Biblia ituelekeze jinsi inavyopambanuliwa. Pili, hatuwezi kuelewa mambo ya Biblia na mambo ya mbinguni bila imani, kwa sababu Yohana anatuambia Mungu ni roho na anaabudiwa kwa roho na kwa kweli.
Kweli. Ndio.
Mambo ya kiroho, asante mwalimu.
Yohana 4:24.
Mambo ya kiroho hatuwezi yaona kwa macho yetu.
Ndio.
Tunahitaji kitu ambacho kinaitwa imani. Kwa hivyo kitabu hiki cha Biblia bila imani, basi tutakuwa ni kama tunasoma tu filosofia au jiografia, historia, somo lingine la kawaida tu, na hatutalipata sawa sawa.
Katika Wakorintho wa kwanza 2:10, mwalimu Edwin, inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Ndio mwalimu.
Anasema tena Paulo akiendelea mbele ya kwamba hakuna ajuae mawazo ya mtu isipokuwa roho wake.
Ila Roho.
Kwa hiyo nikilinganisha tu na fungu hilo lililosoma mwalimu ya Wakorintho wa kwanza 2:10, ni kwamba Roho wa Mungu ambaye ni sehemu moja katika Utatu Mtakatifu, ndiye aliyewavuvia ambao walisikia sauti ya Mungu wakaiandika katika lugha ya binadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani tuzungumze haya? Wajua, tunapoangalia kifungu ambacho kwa hakika kinajaribu kutuelekeza kwamba maandiko kwa ujumla, kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 na 17, ya kwamba kila neno hili ambalo limeandikwa lina pumzi lake Mungu na linafaa kwa sababu ya kuonya, kwa sababu ya kufundisha, kwa sababu ya kukaripia, lakini kwa ujumla lengo ni kwamba mtu wa Mungu akapate kuandaliwa haswa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Roho wa Mungu vile ambavyo tumesoma pale ndiye chanzo, ndiye aliyezungumza na watu hawa, na kwa sababu yeye ndiye aliyezungumza na wenye kuandika, ili ya kwamba tukapate kuelewa maandiko vivyo hivyo, huyo Roho Mtakatifu aliyewavuvia wale, anapotufungua na sisi macho tutaelewa, kwa sababu mambo ya rohoni yanafasiriwa kiroho.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Mwalimu Junior, kila ameweka msingi mzuri sana.
Naam.
Na hii Timotheo wa pili 3:16-17. Kuna mambo inayotuambia, nasikia vile anasema kwamba kunajua kwa kizungu anasema for instruction.
Kwa maoni.
Kuonya.
Kwa kuwaonya. Sasa anaposema hivyo, sijui ni mambo aina gani katika ulimwengu ama katika maisha yetu. Je, hii Biblia inaonya tu katika mambo ya kimbingu tu ama katika mambo ya kidunia? Ni mambo gani ambayo pia inahusiana juu yake?
Mwalimu, wajua Biblia ni kitabu, kwa kizungu tunasema it is an interesting book. Kwa sababu unapoangalia dibaji yake inagusia maeneo yote ya maisha ya mwanadamu. Ukitaka mwongozo wa ndoa iko pale, ukitaka hata jinsi ya kula iko pale. Watu hawajui tu, lakini kuna vyakula ambavyo ukitaka kuandaa, Biblia imeandika jinsi ya kuviandaa.
Ndio.
Mambo ya wokovu yako pale.
Mm. Mm.
Hata saa hii watu wanaambiwa ikifika saa 1 nenda nyumbani, inaitwa curfew na quarantine
Mm. Iko. Mm.
Ipo.
iko humo imeandikwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Biblia inaguzia kila kitu na kila hali ya maisha ya mwanadamu.
Mm.
Ndio sababu Paulo anasema kufundisha na kuonya watu dhidi ya makosa yao na kuwaongoza katika haki, ili mtu awe kamili, ambaye amekamilika na yuko tayari kufanya kila tendo jema.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mhm. Apate kukamilika, apate kutenda kila tendo jema. Mm.
Ndio.
Ala. Sasa kumbe basi sisi tukitaka maisha yetu yaende shwari, kila kitu kimeandikwa. Ni vile nafikiri hatufuati tu. Unajua pia tunakuja na falsafa zetu. Tunataka pia kuleta ujanja wetu. Tunakuta kwamba pia katika maandiko tunakuta waandishi ambao waliandika mambo haya, walimu, tunakuta kwamba pia walisema, kila mmoja alikuwa anasema neno takatifu, neno takatifu. Nafikiri ndio maana mlisema kwamba ni Mwenyezi Mungu amewafunulia kupitia kwa Roho. Lakini pia walimu, tupate kupata katika neno hili pia kuna mchakato fulani wa uvuvio ambao nilikuwa nataka mnielekeze katika mchakato huu, Mwalimu Junior, wa uvuvio.
Naam.
Je, ni mambo gani muhimu ambao tunaweza faidika nayo?
Maneno haya ambayo yako katika Biblia ni maneno ambayo yametoka kwa Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kuna mfano unatolewa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nadhani mstari wa kwanza na wa pili.
Mm. Ndio.
Ni ufunuo wa Yesu Kristo ambao amepewa na Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Yesu anampa malaika, kisha malaika anampa Yohana, alafu Yohana anakatibu, na maneno haya yanaelekea kwa yale makanisa saba yalikuwa katika bara la Asia.
Ndio. Mhm. Ana makanisa. Aha.
Kwa hivyo nadhani huo ndo mpango ambao hata hawa huenda haitakuwa moja kwa moja kwa kiasi hicho, lakini ni kama kiashiria tu cha jinsi ambavyo watu walikuwa wanapata ule uvuvio wa kuandika.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu kama mfano Luka.
Mm.
Kitabu cha Luka anakiandika yeye baada ya kusikiza watu waliokuwa na Kristo na kufanya utafiti pia.
Mm. Mhm. Mm. Na Kristo. Mhm.
Katika kitabu cha nadhani Yoshua 10:13 pia kuna mtu anafanya kusoma soma kidogo, alafu ndo anakuja na maneno matakatifu ambayo yameandikwa katika Biblia.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna watu wanapatiwa uvuvio moja kwa moja, kuna watu wanafanya usomi kidogo, lakini haimaanishi ya kwamba kwa sababu huyu alifanya kusoma na huyu alipewa uvuvio na Roho moja kwa moja, sasa neno la yule aliyesoma ni tofauti au lina nguvu kidogo kuliko ili lingine.
Mm. Mm. Kweli? Mm. Ni tofauti. Mhm. Mhm. Asante Mwalimu Edwin, tunakuta kwamba unajua ingawa wote waliandika katika mazingira tofauti, wanafunuliwa na Roho kila mtu wakati wake, lakini tunaona kama ilikuwa inaongea juu ya kitu kimoja tu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Ni kweli.
Mm.
Tunapoanza kwenye kitabu cha Ufunuo, sura ya kwanza uumbaji wetu, sura ya pili inaongeza sasa, inatueleza mchakato wa uumbaji, haswa ikipeana mambo ya ziada kuhusu uumbaji wa binadamu na chakula cha binadamu.
Mm. Ndio. Mm, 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 mm.
Unapokuja kwenye sura ya tatu,
Hiyo ni Genesis hiyo.
Mwanzo.
kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sasa kuna anguko la binadamu na mpango wa uokovu ambao Bwana anaingilia kati baada ya kwamba binadamu amefanya dhambi, anajihisi ana hatia, anajificha.
Mwanzo, ndio. Mm, mm, mm. Mhm. Hapo sasa. Mhm. Mhm. Mm.
Anaposikia mchakato wa miguu ya Mungu anapokuja, anatoroka.
Anatoroka. Mm.
Sasa anapozungumza naye, na haswa katika kitabu hicho mstari wake wa 15, ya kwamba nami nitafanya uhasama dhidi ya uzao wako na uzao wa mwanamke.
Mm. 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 Na uzao wa mwanamke. Mm.
Uzao wako utamponda kisigino uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa.
Mm. Kweli?
Jambo hili lilileta tumaini sana katika anguko hili la binadamu, ndio maana walitegemea ya kwamba yupo anayekuja kwa ajili ya kumponda kichwa nyoka huyu, ambaye kwa muktadha wa maandiko ni kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 9, anazungumza kuhusu shetani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo shetani atakuja kushindwa na mpango wa ukombozi utakuja kusimamishwa naye Kristo.
Shetani. Mm.
Kwa hiyo mpango huu unaakisiwa hapa, utaratibu wake ya kwamba atakuja lakini atapondwa kwenye kisigino.
Mm. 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 Mm.
Kwa hakika kwenye msalaba wa Kalvari kapondwa, kafa, hatimaye akafufuka.
Mhm. Alipondwa kisigino, ndio. Mm.
Jambo hili ndilo ambalo Tapakaa katika Biblia nzima ikizungumziwa katika mtazamo tofauti, lakini ndicho kiini au mada kuu cha Biblia, mpango mzima wa wokovu.
Mhm. Mhm.
Hatimaye kwenye kitabu cha Ufunuo kinakuja kuzungumza kuhusu jinsi maisha yatakavyokuwa baada ya kwamba tumekombolewa kutoka kwa dhambi na hata kutoka katika ulimwengu huu wa sasa tukaingia katika ulimwengu mpya.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mada kuu inayozungumziwa na waandishi wote katika mtazamo na maneno tofauti.
Inaitwa pambano kuu ya kati ya shetani na Yesu.
Naam.
Unajua hiyo Mwanzo 3:15 inanipendeza sana. Ati Mungu analeta uadui kati ya mwanadamu na shetani.
Ndio.
Kwa kizungu inasema for my own good.
Naam.
Yani analeta ili mimi nifaidike katika hali yani
Kwa manufaa yetu.
Huo uhasama uliopo afaidi yeye.
huo uhasama ulioko mimi nifaidike.
Kweli.
Ni neema ya ajabu.
Ni kweli.
Alafu ndo ukisoma sasa hii vita yake na mwanamke mwisho unakuta Ufunuo 12:17 nasema na joka akamkasirikia mwanamke, yani shetani akalikasirikia kanisa, akaenda kufanya vita dhidi ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Naam. Kanisa. Ndio. Na ushuhuda.
Sasa tunakuta kwamba vita hivi vitaenda mpaka mwisho, na mwisho shetani sasa ni kama vita vyake sasa vitazidi, ataweka moto zaidi ili awavute wengi.
Ndio.
Unajua shetani ni wa democracy, anataka watu wawe wengi, na unajua kauli ya wengi.
Ndio. Kauli ya wengi.
Ndio maana unaona wakati wa Noa watu wengi walikarangwa kuliko wale waliingia katika safina, kwa sababu watu hawataki Mungu, watu wanataka uzuri na vitu vya dunia hii, wamekataa neno ambalo ni la uzima.
Ndio.
Mwalimu Junior, watu wengi katika mambo haya tunaona kwamba neno ambalo ni Biblia imesema kwamba kila neno lilikuwa na uvuvio wa Mungu, si ndio?
Naam. Ndio.
Sasa unajua aliyeandika na aliyepeana neno na neno, utakatifu uko wapi? Alafu mwisho pia unipe na Agano la Kale. Je, unajua watu wengi wanasema Agano la Kale halina sehemu. Sasa endelea mwalimu.
Nitaanzia hiyo hoja ya mwisho.
Nilijua.
Wakati vitabu vya Agano Jipya vinaandikwa, hakukuwa na maandiko mengine tofauti na Agano la Kale.
Mm. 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 Mm.
Paulo anapoandika katika Warumi 15:4 akisema yale yaliandikwa mbele yetu yaliandikwa kwa manufaa yetu, Paulo anakusudia Agano la Kale.
Ndio. Ndio. Ambaye ni Agano la Kale. Kweli.
Yesu anapoingia katika sinagogi zaidi ya mara moja imeandikwa katika Biblia, anasoma kutoka katika vitabu vya Agano la Kale.
Mm. Mm.
Na hata kina Mathayo wanaponukuu zile tabiri za kuhakikishia Wayahudi ya kwamba huyu Yesu tunayemhubiri ndio yule aliyeahidiwa atakuja, wananukuu kutoka katika Agano la Kale.
Mm. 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 Kweli.
Kwa hivyo Timotheo wa pili 3:16 iko sawa inaposema maandishi yote.
Yote.
Na ndio utakumbuka Musa katika nadhani ilikuwa Torati 32 anawaambia wana wa Israeli ya kwamba shikeni neno hili kwa ujumla wake, si ati mshike vipengele hivi na msahau vipengele hivi.
Mm. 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 Kweli.
Mwalimu, unajua kuna watu wanapinga Agano la Kale kwa sababu labda linawakanyaga sehemu fulani.
Mhm. Ama linaharibu biashara.
Onyo lilikuwa tushike mambo ya Biblia kwa
Mm.
Yote.
ujumla, aidha ni nzuri kwetu au ni mbaya kwetu. Swali lingine uliouliza ni kwamba neno na maandishi na mnenaji.
Mhm. Mm. Mm.
Nani?
Katika Mwanzo tunapata ya kwamba Mungu anaumba kupitia kwa neno lake.
Ndio.
Katika Yohana 1:14, kwanza tukianza Yohana 1, tunaambiwa neno alikuweko na alikuwa kwa Mungu, na vyote vilivyofanyika vilifanyika kupitia kwake, kisha pasipo na yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Mm. Mm. Na alikuwa Mungu. Mm. Kwake.
Kisha 14, neno anafanyika mwanadamu, anakuja kukaa na sisi ambaye tunajua ni Yesu.
Kilichofanyika. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo neno hili la Biblia linaashiria Yesu, na maneno ya Biblia yameandikwa kwa njia ambayo wanadamu wanaweza kuelewa kwa lugha ya kiwanadamu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kuwa ya kwamba yameandikwa kwa lugha ya kiwanadamu haimaanishi ya kwamba sasa hayana nguvu au hayana uzito.
Mm. Mhm.
Ni neno tulipopata kama juma lililopita, ni neno ambalo liko hai, lina uwezo wa kuleta mabadiliko kwa sababu linamzungumzia yule neno aliyetuumba hapo mwanzo Edeni.
Mm. Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Mwalimu Edwin, nafikiri utaanzia hapo ukiendelea vile na kuangalia.
Naam. Hapo hapo tu.
Naona bado tunaona kwamba hili neno ingawa liliandikwa zamani kama vile tunavyosema, Lakini bado liko na manufaa kwetu leo.
Ndio. Mm-hmm.
Pengine jambo lingine tu, ukiona Yesu katika 24 Luka mstari wa 27 alipokuwa anaenda Emmaus na wale wanafunzi walipotambua ni nani, Biblia inasema mstari wa 27, na akaanzia Musa.
Ndiyo. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
Endelea mwalimu.
Kwa nini Yesu aanzie Musa?
Mm.
Kwa sababu Torati, vitabu ambavyo vinaeleza kuhusu chimbuko la chochote ama vyote vilivyomo duniani limo kwa sababu viliumbwa, aliyeumba ni Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo anapoanza katika kitabu, anapoanza akizungumza kuhusu Musa, anazungumzia Torati.
Mm. Ndio.
Na niongeze tu kitu hapa.
Mm.
Kwa nini aanzie kwa Musa? Ndilo swali ambalo unaniuliza.
Mm.
Unakumbuka kwamba kitabu cha Mwanzo kinazungumza kuhusu chanzo chetu.
Mm. Kweli.
Kitabu cha Mwanzo kinazungumza kuhusu anguko letu.
Mhm.
Kitabu cha Mwanzo kinazungumza kuhusu Bwana anapoturegesha kwake.
Mhm.
Anaturegesha kwake, akaanza na taifa jipya Mwanzo 12 kupitia kwa Ibrahimu, ambaye sote tunadai ya kwamba ni babu wetu kiimani, na madhehebu makuu duniani yanarejelea Ibrahimu, ikiwemo Uyahudi, ikiwemo Uislamu na hata Ukristo.
Mm. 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 Kweli. Mm.
Na mambo katika Agano Jipya yanakita mzizi pale. Nitoe mifano miwili tu.
Mm.
Hata katika jaribio la Yesu la kwanza ya kwamba ale mkate, ageuze jiwe liwe mkate, akanukuu kitabu cha Kumbukumbu 8 mstari wake wa 3 ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila pumzi itokayo kwenye kinywa cha Mungu.
Mhm. Mm. Ndio. Kwa mkate pekee. Mm. Mm. Mhm.
Mbona Kristo azungumze kuhusu hapa? Kumbuka kulikuwa kuna Mafarisayo na Masadukayo ambayo waliamini kila kitu kwenye Torati, ya kwamba Torati ni sauti ya Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili ya kwamba kuwafikia ni uthibitishe na uonyeshe kwamba unasimama na hicho ambacho unakiamini ambacho kilikuwa ni cha kweli.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Na anasema akimaliza Kristo ya kwamba nyinyi mnasoma, mnachunguza maandiko mkifikiria kwamba ndani yake kuna uzima, lakini maandiko hayo yote ikiwemo manabii, ikiwepo Zaburi na Musa kwa ujumla yanazungumza kunihusu.
Mm. Mkifikiria na uzima ndani yake. Mm. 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 Na Musa. Mm.
Kwa hiyo chanzo halisi imeanza kwenye wanabii pamoja na wote waliokatibu Biblia wakizungumza kuhusu Kristo.
Mhm. Mm. Amina. Mwalimu Junior, kabla tuende mapumziko, unajua watu wanaweza taka kuleta tashwishi ama kwa kizungu doubt katika neno la Mungu.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kukuletea aya aseme Luka na Mathayo walitofautiana. Yesu alipokuwa anatolewa kwenye Praetorio anaenda kwenye kilima cha Golgotha, ama fuvu la kichwa.
Mm.
Naam.
Tunakuta mmoja anasema alivikwa nguo ya rangi ya zambarau, mwingine alivikwa nyekundu. Sasa mtu anaweza taka kuleta aseme Biblia haiwiani.
Inakinzana
Sasa mwalimu, swali nzuri kwa sababu tunakutana nalo kila wakati.
Mm. Mm.
Tukikumbuka somo la juma lililopita, Mwalimu Paul alituelezea kwamba waandishi haswa wa vitabu vya Injili walikuwa wanalenga umma tofauti.
Mm. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Kwa hivyo kila mtu angeandika mambo ambayo yanahusiana na
Mm, mm, mm,
hadhira yake.
hadhira yake. Asante.
mm, mm,
Kwa hivyo kuna yule ambaye angeangalia na aone rangi labda nyekundu.
mm. Mm-hmm.
Kuna mwingine angeangalia na aone rangi ya hudhurungi.
Ndio.
Kwa umma wake hiyo rangi ilikuwa na manufaa fulani.
Mm. Ndio.
Ndio sababu
Lakini ikilenga kitu kimoja. Mm.
wanaamua kukatibu hivyo.
Mm-hmm.
Lakini ukirudi katika Agano la Kale utapata mavazi ya kuhani mkuu yalikuwa na rangi tofauti tofauti.
Kuhani. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ni mambo tu ya
Sasa unamaanisha hilo vazi lilikuwa rangi za kikuhani ambalo lilikuwa rangi zote mbili zilikuweko.
naam. Ndio.
Endelea mwalimu. Mm.
Alafu kwenye lile swali ambalo mwalimu alikuwa anashughulikia, nikiyofanya tu kuongeza, Yesu anapotoa fundisho moja anawaambia watu, Musa aliwaambia unaweza mpa mke wako talaka
Mm, mm, mm. Kweli. Mm. Mm. Mm.
Talaka
ikiwa anakusumbua, lakini mimi naongeza hivi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na zaidi ya mara moja Yesu ananukuu Musa
Mm-hmm. Ndio.
iliandikwa.
Mm-hmm.
kisha analeta mafundisho yake.
Mm.
Ananukuu. Kwa hivyo sasa ukitaka kutudanganya eti wewe ndio shabiki wa Yesu sana, unaishi katika Agano Jipya, mambo ya Agano la Kale hutaki, na huyu Yesu unayemfagilia alinukuu Agano la Kale, sasa tutamwamini Yesu, tutakufuata wewe.
Mm. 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 Asante mtazamaji, nafikiri vile walimu wanavyosema, tunakuta kwamba shida tulio nayo kubwa ni kwamba watu wanaamini vijisehemu vya Biblia. Mtu anachukua aya mbili alafu anang'ang'ana nazo. Hata kuna wenzetu wanachukua aya nusu alafu anaishikilia hiyo aya nusu na anataka kuleta mafunzo yake katika nusu aya. Unajua kuna mtu alileta Yohana 10:16 akasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Anasema unaona, Mungu pia ako na watu ambao wako nje ya makanisa ama katika makanisa mengine. Haina haja kuwahubiria watu wafuate ukweli mnaousema, kwa sababu hata huko walioko wataokolewa tu. Lakini hiyo aya inasema na kondoo wengine si wa zizi hili, nao pia imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, na kutakuwa na mchungaji mmoja na
Kuwaleta. Mchungaji. Mchungaji mmoja
Kondoo na Joseph.
kundi moja. Sasa usiposoma iishe, utakuta kwamba maana utakayeitoa itakuwa tofauti na lengo la Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasema waandishi ni hapa, walimu na mapasta, hapa kidogo, hapa kidogo, ili tutafute jumla.
pale kidogo.
Suleimani alisema katika Mhubiri 7:27, anasema nimetafuta hapa na pale ili kupata jumla. Sasa itabidi kwamba sisi pia tutafute huku na huku, tuchukue hapa kidogo hapa kidogo, ili tuweze kupata jumla. Tunaenda mapumziko na tunakuomba kwamba uendelee kukaa nasi kwa sababu kipindi hiki kinaendelea na kuna mambo mengine mazuri ambayo tunataka kukufunulia siku ya leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akujalie. Karibu tena mpendwa wetu mtazamaji wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, nafikiri ulipata kuelewa kwamba neno la Mungu chanzo chake na chimbuko ni Yesu mwenyewe ama ni Mungu mwenyewe. Na tulikuta kwamba katika Ufunuo Yohana 1:1 kwamba Mungu alimpa Yesu, Yesu akampa malaika, malaika akampa Yohana, Yohana akanukuu na akasambaza kwa makanisa. Ndio ni tunasema ni structure, kuna muundo wake ndio huo, kwamba neno linatoka kwa Mungu na linaenda kwa wanadamu katika njia yapendezwayo na ya Mwenyezi Mungu. Na walimu, tulipokuwa tunaenda pia tulikuwa tumeangazia tukasema kwamba huenda mtu akasoma neno hili na akapata hatapata maana yake nzuri vizuri kwa sababu ya kuelekeza mawazo yake kwa vitu fulani tu. Na unajua Mungu pia aliandika, mtu ako katika mandhari fulani, ako katika mazingira fulani. Unakuta Mungu alimwambia Jeremiah afunge nira
Shingoni mwake.
shingoni mwake. Akaambia nani, Isaya atembee uchi. Unajua vitu hivyo usipoangalia vizuri utashinda.
Ezekiel naye asiomboleze bibi yake.
Kuna mwingine aliambiwa awe kahaba.
Alafu Yesu nani, Hosea anamwambia
Hosea awe kahaba.
Hosea.
amuoe kahaba. Petro anaambia njoo sasa wewe utakuwa mvuvi wa watu. Unaona yeye ni mvuvi, akili yake ni ya kivuvi, anaambia njoo sasa utavua watu. Sasa tunakuta kila mtu anakuja na hiyo nini yake. Na unakuta hata watu wakiandika katika maandiko, tuseme kama sala ya Bwana. Unakuta Mathayo ambaye alikuwa mtoza ushuru anaandika utusamee deni zetu kama tunavyowasamea.
Wadeni wetu.
Lakini ukiangalia wengine wanasema tusamee makosa.
Makosa yetu.
Lakini vile mtu anavyotoa, anatoa vile mahali alitoka, lakini neno bado linaeleweka. Walimu, pia tunakuta kuna neno la Mungu. Na tunakuta hili neno la Mungu tukisoma katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27. Mwalimu, unaweza kutusomea? Iko katika leseni yako.
34. Na Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya.
Ndio. Mwalimu Junior, vile amesema kwamba Mungu akamwambia Musa aandike.
Naam.
Sasa hivi inatuonyesha kwa miaka zaidi ya 2000 basi hakukuwa na neno lililoandikwa, kwa sababu kutokea huko mwanzo hatujaona mahali mtu Musa anakuja baadaye, baada ya miaka 2000 ndio mtu wa kwanza tunasikia anaambiwa aandike. Mwalimu, sasa hatujui kuliendaje hapo kabla ya mambo haya.
Mwalimu, labda nitoe na mfano huu. Kitambo katika mila zetu na kule ambako tumetoka, unajua babu zetu na babu zao hawako wanaandika.
Ndio.
Jioni watu wangekaa baada ya chakula, kisha wazee wanawahadithia vijana na wanasimulia.
Wanaambiwa maneno.
Kwa hivyo tamaduni na itikadi zingesambazwa kupitia kwa njia ya usimulizi.
Kweli.
Na nadhani huo ndo ulikuwa mfano pia wakati huu wa kutoka Wakati wa uumbaji mpaka wakati anapokuja Musa.
Kweli.
Mungu anazungumza na Abrahamu, anampa Abrahamu wasia. Abrahamu anazungumza na Isaka, anampa wasia.
Kweli.
Isaka anazungumza na wanawake wawili, anawapa wasia. Alafu Yakobo pia na wanawake hivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, eh.
Kisha kila mwana ya wale mataifa makabila 12 pia vile vile.
Kila mtu pia anapeana.
Alafu inapofika wakati wa Musa, sasa unajua Musa alikuwa msomi kwa sababu alikuwa anatayarishwa kuwa mfalme.
Kweli.
Kwa hivyo alikuwa msomi kabisa. Musa sasa anaambiwa andika na uhifadhi. Na kuna aya pale nadhani iko kwenye Torati, anaambiwa andika na uhakikishe kwamba Yoshua pia amefanya nini? Ameliona neno hili. Kwa hivyo kuandika kuna manufaa gani? Kuandika kuna hifadhi maandishi kwa muda. Kuandika kunafanya kwa kizungu tunasema reference.
Ndio.
Ule udurusu inakuwa rahisi. Alafu kuandika pia kunafanya ujumbe unasambaa kwa eneo kubwa kwa njia ya haraka. Kwa hivyo ni neno la Mungu tu, lakini tunapata wakati wa Musa unapofika, sasa mbinu ya kueneza ili neno la Mungu inabadilika na ndo maandishi yanaanzia pale.
Ndio. Amina. Mwalimu Edwin.
Naam, umuhimu wa kuandika. Anapozungumza na Musa, anamwambia kwamba aandike iwe kumbukumbu. Kwa sababu gani? Upo uwezekano wa mtu kusahau.
Kweli.
Alafu tena katika hali ya kawaida tunajua kwamba katika mazungumzo watu wamebarikiwa tofauti. Wapo wale watakaonukuu walivyosikia, kuna wale ambao watatafuta binzari walete waongeze pilipili katika kuzungumza. Kwa hiyo ili ya kwamba mtu asije akasahau au asije akaongeza, nakumbuka kuna onyo kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba wale wanaopunguza na wale wenye kuongeza ni ole wao.
Ni kitabu cha Methali 31 mstari 30 mstari wa 5 na wa 6.
Naam. Kwa hiyo sababu ya kwamba inaandikwa ni kwamba inahifadhiwa katika hali ile ya asili pasipo na kuongeza ama pasipo na kupunguza.
Kweli.
Mwisho, ili ya kwamba anavyosema sasa Mwalimu Junior ni kwamba yale yaliyoandikwa inakuja kufanya inakuwa rahisi. Kwa mfano katika mazungumzo ya Kristo amenukuu pale nyuma kitabu cha Mathayo 5 ambapo Yesu anasema kwamba mlishasoma imeandikwa, lakini nasema. Kwa hiyo pasipo na kuandikwa ingeleta mashaka, na haswa kwetu ambao hatukuona isingeandikwa, sasa tusingesadiki kabisa.
Sasa tungeamini nini sisi? Unajua hapo mwanzo nilipokuwa namsikiza Mwalimu Junior, unakuta unajua Adamu aliishi akafa, akaacha kina Metusela.
Naam.
Metusela wakaishi pia wakifunza wakafa. Metusela akaacha safina ya karibu ilikuwa imemalizika haswa. Metusela pia akafunza kina Noa. Metusela akafa. Noa akaingia kwenye safina akafunza watoto wake. Shemu naye akaendelea na hiyo kazi, ikamfikia Abrahamu. Abrahamu hivyo sasa tunakuta inakuja ikifuatana mpaka vile sasa tunakuja Abrahamu kwa watoto wake hivyo hivyo, alafu inamfikia Musa.
Ndio. Naam.
Sasa tunakuta mambo haya yote Mwenyezi Mungu pia vile alivyoyapangilia. Lakini kuna kipengee kimoja ambacho ni cha saa zingine nakifikiria kwamba watu wa siku zile walikuwa wanaishi miaka mingi sana.
Naam.
Metusela anaishi miaka 969.
Sema.
Mimi nafikiria ukiishi miaka 300 unakumbuka vitu kiasi gani?
Hizo GB zilikuwa kubwa
Kama mimi na miaka yangu 40 na kuna vitu ninavikumbuka vingi sana.
sana.
Sasa na mtu wa miaka 300 na mke wako ni miaka 257.
Ana uzoefu wa vitu vingi.
Sasa tunakuta kwamba nafikiri kwa sababu miaka pia ilipunguzwa, kama haingewekwa tunge.
Mwalimu, nadhani siku hizi hawa watu walikuwa ndo kile kizazi cha kwanza ambacho kilikuwa kimeumbwa, walikuwa wameumbwa wakiwa watu kamili.
Bado original
Madhara ya dhambi hayakuwa yameingia kama yalivyotuathiri sisi.
kama sasa.
Nakula nyama. Nyama chafu. Endelea mwalimu.
Kwa hivyo sisi unajua tumeathiriwa na mambo ya dhambi. Kisha kuna wakati wanadamu wamemkasirisha kasirisha Mungu akapunguza umri wetu.
Kweli.
Kwa hivyo uwezo wetu na kina cha mawazo yetu si kama cha watu wa awali.
Pia ni finyu.
Kwa hivyo tukiandikiwa sisi inatufaa zaidi kuliko labda kizazi kile, kwa sababu wale wangekumbuka.
Kweli.
Lakini sisi leo unasoma, unahifadhi, kisha unatoka pale, kuna mambo ya kutafuta ya kazi, kuna changamoto za familia na mambo mengine mengi.
Ndio.
Labda jioni polisi amekuchapa kiboko, kafi ilikupata nje, alafu inabidi urudi usome tena ndio upate kukumbuka.
Alafu pengine jambo lingine mwalimu, neno la kuandika na neno la mdomo tofauti.
Naam. Tofauti ipo kwa sababu gani? Neno la kuandika kwa mfano limehifadhiwa, inaweza ikarejelewa na imehifadhiwa katika hali yake halisi, inaweza tafsiriwa, inaweza fika kwa wengi kwa kipindi kichache. Leo kwa mfano, kwa sababu ya teknolojia kuna WhatsApp group. WhatsApp group unaandika tu sentensi moja na kila mmoja aliyeko pale ndani
Watu 257.
itawafikia wote, maadamu wote wawe live kwa katika kipindi hicho, kitawafikia wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuandika kulikuwa kuna manufaa sana.
Ndio.
Nitoe tu mfano. Paulo kwenye kitabu cha Warumi anaandika kwa Warumi, na yeye hata Rumi yenyewe hakwenda, ila andiko lile alilowaandikia Warumi lipo mpaka sasa, na kutokana na kitabu hichi wengi tumepata kumjua Yesu.
Hakufika. Kweli.
Kwa hiyo kwa kuandika kuliimarisha na kuwezesha Injili au ufahamu wa neno la Mungu lifanyike kwa haraka.
Labda nitoe tu mfano kuongezea. Janga ambalo limetupata sasa hivi limebidi makanisa yafungwe.
Ndio.
Na watu wengi sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii kueneza ujumbe wa Biblia, kama Zoom kufanya mikutano, Facebook Live,
Kama Zoom, Facebook.
Video conference.
YouTube Live, kuhubiri na mambo kama hayo. Kuna wakati nimeenda kanisa fulani kumwona mhubiri mmoja kutoka nchi ya Afrika Kusini. Alipoenda Facebook Live, pale kanisani tulikuwa watu karibu 200. Lakini kwenye ule ukurasa wake wa Facebook kulikuwa na watu 30,000 barani Afrika kote walikuwa wanafuata. Kwa hivyo ndo tofauti tu, yani nilikuwa naleta huo mfano kusherehesha ili hoja ya kwamba mambo ya kusema yalikuwa na mapungufu yake, lakini kitu kinapokatibiwa basi sasa ule uweza wake wa kufikia watu unabadilika na unapanuka.
Kweli. Kuna wakati kanisa liliamua kupeana kitabu kinaitwa Great Controversy, yani inaitwa nini?
Naam.
Vita Pambano Kuu.
Pambano kuu.
Na vitabu hivyo vilifika nyumba nyingi sana.
Kweli?
Kwangu mimi naona, unajua si lazima aliyepewa asome. Inaweza pata mtu katika nyumba ile.
Kuna mwingine atasoma pale.
Sasa ina maana kwamba sisi pia tusisite katika hata kununua vitabu na kuwapea wenzetu. Kwa sababu neno la kuandika linaweza fikiwa nyoyo nyingi. Unajua mtu anaweza soma aone kitu aite familia yake aseme hebu tusome hiki kitu. Na mwisho utakuwa umekielewa vipi?
Ama wewe umekielewaje?
Mwisho utakuwa umeokoa watu wengi.
Kweli.
Nafikiri ndio kazi tulitumwa sisi. Alafu pia walimu tunakuta kati ya Kristo na neno. Nasema kuna parallels. Na
Vile ambavyo inavyolinganishwa.
Mwalimu Edwin.
Asante mwalimu. Kitabu cha Yohana 1 tumekizungumzia haswa 1:14. Neno likafanyika mwili naye akaishi miongoni mwetu, sisi tukamuona kama mwana pekee wa Mungu wenye aliyekuwa anang'aa akithibitisha na kuonyesha. Kwa hiyo tukianza tu, kuna neno linalotumika hapa, lakini neno kwa jinsi mbili. Kuna neno lililoandikwa ambalo ni Biblia kwa sasa, na kuna neno Yesu.
Kweli.
Maana Mungu anaposema katika Uumbaji Mwanzo 1:3 na kuwepo na nuru, anatumia neno katika uumbaji.
Ndio.
Neno linalotumika hapa, nasema linalo, ni kwamba ni mtu kwa muktadha wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo neno hai Kristo Yesu katika kuzaliwa kwake ni kama jinsi ambavyo ilivyokuwa imetabiriwa, anaishi na kufanya kila kitu kama Biblia ilivyotabiri.
Ndio.
Yeye ana uungu ndani yake. Yeye ni wa pili katika uungu. Yeye ana umilele ndani yake.
Kweli.
Yeye habadiliki kwa muktadha wa kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8. Yeye anafanya kila kitu anachokisikia kutoka kwa Mungu, anafanya mapenzi ya Mungu, anatii.
Ndio. Anatii.
Kwa hiyo katika ukamilifu wake, neno ambayo ni Kristo ana umilele, ndani yake kuna uzima, amehusika katika uumbaji, anaokoa na hatimaye atatufikisha mbinguni, maana ni ahadi yake.
Na bado neno pia linaitwa hivyo hivyo.
Sasa kuna neno lililoandikwa ambalo sasa tumesoma kwenye kitabu cha Timotheo 3 ya kwamba kila neno ni la pumzi la Mungu.
Ndio.
Neno lililoandikwa. Neno hili ni la milele. Anasema Kristo ya kwamba hadi nchi na hata mbingu na nchi katika kitabu cha Mathayo 5:17 18.
Mbingu na nchi zitaondoka, lakini Mathayo 18.
Ya kwamba hata yote itakapopita, lakini neno lake litafanya nini? Litasimama.
Halitaondoka.
Kwa hiyo neno lina umilele. Neno ni takatifu kwa sababu limevuviwa na Roho Mtakatifu, japo limeandikwa kwenye mikono na katika lugha ya wanadamu. Neno linaokoa. Neno hili lina
Sasa mwalimu, una maana kwamba sifa ya neno la Mungu lililoandikwa bado ndio sifa ya Yesu.
Na umesema mwalimu.
Asante. Mwalimu Junior, najua tukiandika historia ya Sitati inaweza jaa, pengine inaweza jaa kama kitabu kimoja page ngapi, ukurasa kama 300, 500.
Naam. Wewe ulikuwa mtukutu sana, sema 700.
700, asante sana mwalimu. Sasa unakuta itakuwa nyingi. Sasa ndo tunajiuliza, na Yesu je?
Mwalimu, Yesu ni mwana wa Mungu na amekuwako tangu mwanzo. Kwa hivyo
Yeye imegharimu vitu ngapi?
tunapoandika wasia wa Kristo tunaanzia mwanzo. Na labda nikiendelea tuna ule mkondo ambao mwalimu alikuwa amechukua.
Hapo ndio nilikuwa nataka uende.
Yesu anaitwa Neno.
Ndio.
Yesu anazaliwa katika tamaduni fulani, katika eneo fulani duniani huku, na anakuwa pale, anahudumu pale, lakini baada ya kufa na kufufuka kwake, huduma yake sasa inakuwa ya ulimwengu mzima. Biblia vile vile inaletwa kwetu kupitia kwa mlango fulani, na inaletwa kwetu ikiwa na tamaduni fulani, lakini hizo tamaduni ambazo zimejumuishwa humo hazizuii Biblia kuwa kitabu kinacholenga nini?
Ndio.
Ulimwengu mzima. Kwa sababu Kristo huduma yake inapokuwa sasa ya kuwaokoa watu wote, basi neno lake ambalo lilikuwa Biblia sasa linageuka linakuwa letu sisi watu wote. Kwa hivyo tunapoandika mambo, historia ya Yesu haitakamilika bila kutuhusisha sisi, kwa sababu sisi pia ni walengwa katika huduma aliyokujia.
Sasa imechukua vitu miaka ngapi, watu wangapi? Nafikiri unaelewa swali langu sasa.
Naja hapo. Ndo sababu tunapoangalia kitabu kinapoandikwa, mwandishi wa kwanza wa Biblia na ambaye ni Musa na Yohana, kuna zaidi ya miaka 1500. Hapa katikati kuna waandishi katikati ya 38 na 42.
42.
Vitabu hivi vimeandikwa katika bara tatu tofauti.
Ndio.
Kuna sehemu iliandikwa Asia, kuna sehemu imeandikwa Afrika, kuna sehemu imeandikwa bara Europa.
Ndio.
Lakini kinachonifurahisha ni kwamba watu hawa wote, anavyosema Petro, nadhani Petro wa kwanza 2:19, anasema kwamba hawakuandika mambo yao au kama hadithi za kubunia walizozipenda, bali walivyoongozwa na Roho Mtakatifu.
21. Ndio.
Na Kristo katika Yohana anasema yule Roho atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote na atawafafanulia yale ambayo nilikuwa nayasema mimi.
Ndio.
Kwa hivyo neno la Mungu ni hai na linamwelekea Kristo ambaye pia ni neno, kama tunavyopata katika Yohana 1.
Amina. Mwalimu Edwin, kama kuna kitu nataka kuongeza, kama hauna tutaenda sehemu ya mwisho.
Naam. Napenda kusema tu kwa sababu mwanzo wa hadithi ya Yesu imekatibiwa. Kile ambacho mpaka sasa hatujajua ni kwamba itaishaje, kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo havijakamilika.
Kweli.
Tunategemea miaka 1000 twende mbinguni hukumu ifanyike, alafu tuje tuishi katika umilele. Kwa hiyo sijui itakuja ishaje, maana umilele hauna mwisho.
Kweli.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba japo Biblia imeandikwa kwa kipindi cha miaka 1500 zaidi, lakini sasa historia hii itaisha mwisho wa milele.
Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa milele ikiisha, hadithi hii itakuwa imeisha.
Haya, Mwalimu Junior.
Na
Biblia hii lazima ieleweke katika mazingira ya imani. Endelea mwalimu.
Warumi 11 mstari wa 6 inatuambia kwamba bila imani
Sio Warumi mwalimu, Waibrania.
Waibrania samani. Waibrania 11:6 anasema kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Ili tuweze kumpendeza Mungu ni kwamba tunaishi maisha ya utauwa, maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ndo maisha ambayo Mungu anapenda. Na tukiwa vile, basi huyo Roho Mtakatifu ambaye aliwaongoza waandishi wa Biblia tunapatiwa na anatusaidia kuchanganua na kuelewa neno hili.
Ndio. Mwalimu.
Naam, hapo hapo, kwa nini imani? Yesu anapozungumza na Huyu mwanafunzi wake ambaye alikuwa hawezi sadiki hadi aone, Tomaso.
Mm. Mm. Mm.
Thomas alivyojua
Hiyo ni Yohana 14.
yaliyompata Yesu baada ya kusulubiwa, akasema kwamba mimi mpaka nimuone, mpaka nimuone kabisa na nimguse.
Mm. Mm.
Lakini alipomwona hakutaka kugusa tena, akasadiki akasema Mungu wangu na Bwana wangu.
Mm. Mm.
Kisha Kristo akamwambia ya kwamba ni heri wao watakaoamini pasi na kuona.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi ambao tumeishi leo, inagharimu imani ili kusadiki mambo haya.
Mm. Mm. Mhm.
Na tunayasadiki kwa sababu gani?
Mm.
Wapo walioyaona na sio kuona tu, hata wakifa wakitetea.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama ilikuwa sio kitu cha kweli wasingekifia.
Mm. Mm.
Na ili ya kwamba waone kwamba ni heri kufa tukitetea hii ni jambo halisi.
Mm.
Na ndiyo sababu inatufanya sisi tukapate kuisadiki.
Mhm.
Kwa sababu gani sasa?
Mm.
Mbona iwe muhimu kwetu?
Mhm.
Maandiko haya tumekwisha kusema ya kwamba kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuonya, kwa ajili ya kutuandaa ili ya kwamba tukapate kuwa kamili tukifikia haki tunapoandaliwa katika maisha haya.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho napenda kusema ya kwamba maandiko haya tunayasadiki kwa nini?
Mm.
Ni kipimo cha haki.
Kweli.
Maandiko haya ni kipimo cha tabia, ni kipimo cha uzoefu wa kiroho, na ni kumbukumbu la kuaminika ya matendo ya Mungu katika historia.
Mm. Mhm.
Kwa sababu historia inakatibu mambo yaliyotukia, sisi hatukuyaona, lakini kwa sababu yameandikwa.
Mm. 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 Ndio.
Inapozungumzia kwamba kulikuwa kuna taifa linaitwa, kulikuwa kuna mito Euphrates, si mito hiyo ipo, ya kwamba milima Sinai ilikuwepo, si bado huo mlima upo, ya kwamba mji wa Yeriko ulianguka.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo ijapokuwa inakaa kwetu kama historia kwa sababu imekwisha kukatibiwa, inagharimu tuamini, lakini kama tuna uwezo, mji wa Yerusalemu ulioangaziwa bado upo, tunaweza tukaukanyaga.
Mm. Ndio. Mm. Unajua ile anavyokusikia akili yangu inafikiria vitu fulani. Kuna watu wao wanajiita atheists ambao hawaamini kwamba makafiri yani.
Mungu yupo.
Hawaamini kama Mungu yuko. Sasa swali mimi najiuliza, saa hii wako nyumbani hawatoki.
Ndio.
Wanasema hatuwezi muamini na Mungu mwenyewe hatumuoni. Je, hivi virusi vya corona wameviona? Na mbona wako nyumbani?
Watakwambia wanasayansi eti wakitumia microscope.
Wanasayansi hata hao wameamini kitu wasichokiona.
Mwalimu, kuna
Unajua kuna kierere ingine. Endelea mwalimu lakini.
unapoingia katika masomo ya sayansi, haswa somo la astrophysics, utaambiwa ya kwamba kuna kwa mfano Bernoulli's principle.
Mm. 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 Mm.
Lakini unaambiwa ili hii before Bernoulli's principle takes effect, we have to assume this.
Mm. Ile ya radiator. Mm. Mm.
So wanasayansi wanakuambia tumia assumption.
Mm. Mm.
Hii imani wameibatiza jina.
Probability.
Imani katika sayansi inabatizwa jina, inakuwa
Mm.
Inakuwa assumption.
assumption. Kwa sababu bila hiyo assumption, hiyo principle haiwezi fanyika.
Mm.
Will, yeah.
Mm-hmm.
Lakini sisi Wakristo tunapotaka kuamini Mungu yuko na alifanya haya mambo na tuseme wazi ya kwamba tuna imani, wanatukejeli.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa nani mpumbavu?
Mm. Mm.
Mwalimu, kinachonifanya mimi niwe na imani ni ya kwamba ninaposoma Agano la Kale nione hizo tabiri zote zaidi ya miaka 1000, alafu Kristo anakuja anazaliwa kwa wakati ilivyotabiriwa.
Mm. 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 Ndio.
Basi aidha ni mtu ana uwezo wa kurudi nyuma na kufanya ukarabati ili afix haya mambo katika huu muda wa miaka 1000, au ni Mungu aliongea.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Wow. Mwalimu Edwin, najua hii imani yetu sio imani ambayo ni ya upofu.
Naam.
Mm. Unajua watu wanasema hapana, Wakristo imani yao ni blind. Sio upo. Endelea mwalimu.
Kuna mtu aliyesema ni heri niishi nikijua kwamba Mungu yupo, hatimaye nijue kwamba hayupo, kuliko kuishi kama hayupo, hatimaye nije nitambue kama yupo.
Mm. Kuliko ni na alafu baadaye
Kwa hiyo kuna kiwango cha imani pumbavu inayohitajika ili ya kwamba ukaweze kuishi.
ndio. Mm.
Una virusi ambavyo vinafisha na una imani ya kwamba Mungu anaweza akakuponya, na hakika unamtegemea na unaponya.
Mm. Mm.
Wanasayansi wanashindwa kusema ulipona kwa jinsi gani, maana hatimaye unapopimwa virusi havipo, lakini mwanzoni vilikuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hiyo hali kuna kiwango inagharimu imani pumbavu, na mimi nitategemea anavyosema Junior, niishi kana kwamba Mungu yupo, nitambue hatimaye ya kwamba hayupo, kuliko kuishi kama hayuko nitambue yupo.
Ndio. Mm. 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 Unajua nafurahia sana vile unasema. Unajua mimi sasa kama Mluya, Junior anajua kwetu.
Ndio.
Mtu aseme uwekwe kofi huku, alafu nigeuze niwekwe huku.
Mm. Mm.
Unajua Waluhya watajiuliza, mimi nilitairi mchana.
Dunia imeisha.
Mm.
Nilikatwa na kisu, si ati nilienda hospitali nikalala chini nilikatwa.
Mm.
Yaani unajua kuna kasumba
Itikadi sasa.
Mm.
yangu, itikadi zangu za nyumbani.
Mm.
Ninaweza vipi mtu anipige huku kofi alafu nigeuze anipige huku? Ndio unaona imani ya Ukristo ukiangalia katika akili ya mtu ni ujinga, ni
Ndo
Mm-hmm.
upumbavu.
Paulo akasema kwamba neno la msalaba ni upumbavu.
Ni upumbavu eh.
Mm-hmm.
Sasa lakini kwetu sisi ni uwezo wa Mungu.
Mm-hmm. Ni uweza uleta wokovu.
Ndio maana kwamba neno hili ni uwezo wa Mungu inayoleta wokovu katika roho yangu. Walimu, tunashukuru kwa mambo mazuri ambayo umeyasema. Kabla tuende zetu, tunaomba mwalimu wetu Junior tufungie kwa ombi.
Asante. Mungu mtakatifu, tunashukuru ya kuwa unaendelea kutulinda. Tunashukuru ya kwamba umekuwa nasi juma nzima, umetufungulia Sabato takatifu tena. Tuongoze, tupe Roho wako azidi kutusaidia kuelewa mambo haya na tutayarishe kwa ajili ya ujio wako wa pili. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi kwa muda huo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na tuna huu wakati ambapo tunaangalia mambo haya ya corona, tungependa kukueleza kwamba tutii tu mambo tunayoambiwa, tunawe mikono, tuhifadhi afya zetu na tusifanye vitu ambavyo tunakatazwa tufanye. Ili pia tusiambukizane, tusije tukawaua wenzetu. Tufuate tu kwa sababu kufuata pia, unajua utii ni bora kuliko dhabihu. Sasa heri tufuate mambo ambayo yanafaa ili pia tuendelee kuwa na afya, tusije tukapatana na mambo haya ama maradhi haya alafu tukaathirika kiafya. Na pia tungependa kuambia kwamba kuna vipindi vingi tu ambavyo tunavileta hewani. Tutaona Hope Channel Kenya kwa Facebook Live ikifika siku ya ibada, na pia kuna mafunzo mengi tu ambayo yanaletwa. Wewe tutafutilie, utatupata na mwisho hata utafaidika katika mafunzo haya. Lakini kwa sasa Mungu akubariki.